Madaktari zaidi ya 80 kutoka hospitali mbalimbali nchini Tanzania wameshiriki mafunzo maalumu ya kimataifa ya kipimo cha ECHO kutoka Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete JKCI ya jijini Dar es Salaam, mafunzo ya siku mbili yanayolenga kuwajengea uwezo wataalamu hao wa afya.
Tuko hapa leo katika uzinduzi wa mafunzo ya kipimo cha moyo, kitaalamu inaitwa echocardiography. Ni mafunzo ya mara ya kwanza ya kimataifa ambayo yanafanyika hapa kwetu. Tumeleta wakufunzi au wabobezi wakuu kutoka nchini Marekani, Atlanta, Georgia, Profesa Mani na Teresa ambao watakuwa na sisi hapa kwa wiki nzima kuanzia leo. Na tuna wawakilishi karibu 100 hapa, nusu yao wanatokea hapa kwenye taasisi yetu na nusu ingine wanatokea sehemu mbalimbali za nchini hapa ambao tulitangaza hii kozi. Tunasema mara ya kwanza kwa sababu tumefanya kama kozi kama hizi huko nyuma, lakini kwa kutumia wataalamu wetu wa ndani, lakini hawa ni wabobezi zaidi katika haya mambo. Na labda niseme umuhimu wake uko sehemu mbili. Kwa sisi tuliokuwa humu ndani hatuwezi kufanya upasuaji wa aina yoyote bila kufanya hiki kipimo cha ECHO. Kwa hiyo ujuzi tutakaopata hapa kutoka kwa wenzetu hawa ambao wamebobea kwenye hilo eneo utasaidia zaidi kuboresha kuchagua mgonjwa yupi aende kwenye upasuaji, yupi hapana, moyo una nguvu kiasi gani na kadhalika. Na vile vile tutajifundisha tekniki mpya ya kugundua wale watoto ambao wana matatizo ya moyo ya kuzaliwa. Kwa upande wenzetu wengine wanaotoka sehemu mbalimbali, hospitali mbalimbali za hapa mjini na sehemu zingine za Tanzania, mafunzo hizi siku mbili za kwanza yatakuwa yale ya msingi kabisa, na kuelewa kwao au kuongeza kwao skills kutasaidia kupunguza wagonjwa wengine ambao wanaingia gharama kutoka mkoani, labda utoke Mtwara, utoke wapi, kuja kufanyiwa hichi kipimo tu hapa. Kwa ndo maana tumeona tuwaalike kuja katika haya mafunzo, kwa sababu wakiweza kugundua kule wataleta wale tu ambao wanahitajika kufanyiwa matibabu zaidi. Kwa hiyo itapunguza gharama kwake kama mwananchi, itapunguza gharama kwa hospitali na familia kwa ujumla. Na tutaendelea hizi kozi, tumepanga kwamba kila mwaka tutakuwa tunafanya kwa sekta nzima ya afya, maana mwaliko huwa ni open kwa mahospitali yetu yote, yale ya private na yale ya serikali.
Naye mkufunzi mkuu wa mafunzo hayo kutoka nchini